Kupitia dira ya Yanga Dar es Salaam ya Afrika. Kikweli rais ulichokifanya ni kikubwa, Mungu aendelee kubariki. Na leo tumekuomba kuja kuwa mfunguzi na mgeni rasmi katika duka hili la Zahoro Matelefoni hapa Salamanda, akiwa ameambatana na Ommy Dimpoz, ndio msanii pekee anayesafiri nchi kadhaa wa kadha, anaishi ghali, maisha ghali sana anaishi na gari analotembea, expensive life, anaishi maisha ghali. Ni kijana ambaye ameamua kuchagua maisha ya pesa, ya kufanya kazi kupata maisha ya pesa. Fanyeni kazi, acheni kidole Ommy Dimpoz. Kama rais na wewe njoo kwa JSM akupe kazi uone. Maana watu wengine wanasema oh, kamroga na wewe umroge kama tajaroga. Bismillah, sasa hivi una wakati wako engineer akiwa na Zahoro Matelefoni, simama hapa. Huyu ndio mwekezaji kijana ambaye aliamua kuwekeza kwenye simu na leo hapa anachukua simu ya Matias. Bismillah, 1 2 tunaanza 3 3 2 1. Karibu. Mzee wewe unaleta mambo ya Simba. Jengo la Yanga.
Hii kwa Salamanda ni 50,000. Tumetoa ofa kwa Salamanda tu.
Ndio.
Ina GB 32, ina RAM 3. Aquas.
Kwa hiyo kama ni offer bonus tumetoa.
Ofa 50,000 tu.
Toa tuziangalie. Kuna yule msaidizi wako wa kule garden.
Toa nyingine na hii nyeusi.
Zingemfaa. Mpe mbili, mpe mbili. Mpe mbili zingemfaa yule. Yule kijana pale kwenye garden.
Kamera safi, GB safi, beti na dumu safi.
50,000.
50,000 peke yake.
Jamani, 50,000.
Jamani mmeona?
Hii ni ofa maalum hapa Salamanda.
Salamanda tu. Salamanda
Ground floor.
Ukienda duka lingine ghali.
shop basi. Ukienda hata China Plaza upate hiyo bei.
Bwana Sheikh.
Inshallah.
Mfungie hizo, mfungie mbili.
Hizi bwana, hizi.
Mfungie mbili engineer. Lete nimsikie, namsikie. Mfungie, mfungie. Mfungie.
Unamsikia bwana nani?
Lazima nimfungie.
Inshallah.
Hapana bwana, sirudishe.
Ehe.
Ofa nyingine ni ipi?
Ofa nyingine hapa kuna simu kama hii 90,000.
Zee. Lete. Walete huku.
Ina GB 32 RAM 3 pia.
Lete.
Kamera yake ni nzuri sana.
Wewe lete ile, iko
90,000.
90,000.
Ilete ile dada.
Itapewa
Peke yake.
Sawa.
Na Salamanda iko wapi?
Iko Samora Posta, mtaa wa Samora na Mkwepu.
Na Mkwepu. Mtaa Samora na Mkwepu.
Jengo la Salamata.
Jengo la Salamanda Tower, ground floor.
Ground floor, duka namba 11.
Sawa jamani? Duka namba 11.
Yes.
Sawa Mark. Mark unaweza bwana matelefoni.
Karibia na roundabout pale. Ukifika wengine wasiojua wanajua ile mnara wa askari.
Askari monument
Ukifika pale jengo unaliona au unauliza tu, hata ukiuliza ule mnara ule Salamanda iko wapi unakujibu ule.
Unaonyesha.
Kwa hiyo kuna Mark bwana matelefoni ana maduka mengi.
Maelekezo mazuri.
Lazima waelewe ile duka liko wapi.
Yes.
Vidox, una swali lolote?
Sawa. Aha.
Sawa sawa.
Toa maelekezo.
90,000.
90,000. Lakini kubwa zaidi, kubwa ambalo tumevutia 50,000, haijawahi kutokea duniani.
Ile Google Pixel wapi?
Hii tunauza kwa hasara lakini
Mfano hii hapa. Hizi mheshimiwa engineer, hii ndio simu kipenzi changu. Na leo nimekuja hapa kwa Zahoro naichukua Google Pixel.
Google Pixel
Hii ina sifa moja ya kupiga picha. Unaona kila siku unasema DC unajiedit sana. Sio kujiedit, ni hii simu namna inavyopiga. Inapatikana kwa Zahoro Matelefoni pekee, hupati sehemu yote nyingine.
Shilingi ngapi simu?
hii 750,000.
750,000.
Yani tuna watu wa hali ya chini, wakati wa juu.
Ngoja tujijaribu, tujihakikishie.
Yes.
Umeona simu hii?
Huyu mimi kweli?
Unaona? Kaa hapa, mashallah niko na picha ya maana kabisa hii. Tukachukulie mkopo benki. Tukachukulie mkopo benki. Umeona tulivyong'aa? Ome, umeona tulivyong'aa? Zahoro kaa hapo onekana. Kaa na Zahoro onekana. Tazama hii kitu. Hii unapata hapa kwa shilingi 700,000 na mimi leo ndo nimekuja kuichukua hapa kwa Zahoro Matelefoni.
Bwana.
Haya.
Na director design.
Injinia anaona muonekano ndo kama huo.
Mashaallah. Hongera bwana.
Inshallah.
Mimi bwana nakutakia kila la kheri.
Tunakutakia kila la kheri.
Mwenyezi Mungu alete baraka.
Amina inshallah.
Mwenyezi Mungu alete wateja.
Amina, amina inshallah.
Mwenyezi Mungu afanye duka hili kuwa ni sehemu ya kimbilio la wahitaji wa simu.
Amin. Amina inshallah.
Amin.
Mwenyezi Mungu afanye sehemu hii kuwa ni sehemu ya kuongeza kipato cha halali kwenye familia zako, lakini kuwapa vijana wa Kitanzania nafasi pia kufanya biashara, kufanya kazi kwako.
Amina, amina inshallah. Amina.
Amin.
Amin.
Lakini pia kuisaidia serikali yetu kwenye kulipa kodi.
Yes.
Hili bana ni jambo muhimu sana Sheikh.
Sawa sawa.
Lazima hakikisha hapa risiti ya TRA inatoka.
Inatoka.
Sawa bana?
Sawa kabisa.
Serikali iweze kupata mapato yake.
Bila wasiwasi.
Hamna mambo ya kopa kopa kodi, sawa?
Hamna mambo ya kona kona.
Watu walipe, mtu anayekuja hapa wakati ananunua anapata risiti.
Alipe.
Yes.
Sawa bana?
Bila wasiwasi.
Hivyo ndio vitu ambavyo serikali yetu inavitaka, na sisi kama sehemu ya jamii lazima tuiunge mkono serikali.
Kabisa.
Sisi watu wa michezo, Mheshimiwa Rais leo anajenga viwanja, anajenga kiwanja hapa Dar es Salaam.
Yes.
Renovation muone ile ya Benjamin Mkapa.
Kabisa.
Anajenga kiwanja Dodoma kipya, anajenga kiwanja Arusha kipya.
Arusha.
Hivi viwanja havijengwi bila pesa, na pesa inatoka kwenye
Bila kodi.
Kwenye kodi.
kodi, si ndivyo bana?
Sawa sawa.
Serikali hakuna biashara inafanya zaidi ya kodi.
Sawa sawa.
Kwa Kwa lazima tuiunge mkono serikali, na sisi tunakushukuru. Sisi pia tutakupa support kadri itakavyowezekana.
Asante sana.
Vijana wetu watakuja hapa.
Karibuni sana. Asante.
Tumemwona leo influencer DC yuko hapa.
Bwana DC.
Naam engineer.
Utachukua pixel au mshachukua?
Nishachukua ipo mfukoni.
Basi ndo katika sehemu Mwenyezi Mungu anasema toa katika vile ulivyokuwa nazo.
Okay, kiasi sasa. Kabisa.
Dua zake tu
Upokee.
Na kabisa.
inshallah.
Na mimi nikushukuru Mheshimiwa Engineer.
Sawa.
Kabla Omi kwanza ongea kitu kidogo, then na mimi nitaongea mwishoni.
Kikubwa zaidi kama anavyosema, mimi nilikuwa mtu wa kwanza nimemconvince sana Bwana Zahoro, nikamwambia wewe unajua watu wengi sana wanakuangalia kama mdau mkubwa kwenye upande wa mambo haya electronics, especially kwenye mambo ya uuzaji wa simu. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kuna umuhimu wa kufungua duka pale Salamanda, na kama unavyoona jengo sasa hivi hili hakuna pa kupitika. Kwa hiyo naamini wadau wetu, watu wengi wanaokuja hapa kujipatia bidhaa mbalimbali. Sasa hivi ukija ukitaka nguo zipo, ukitaka simu Bwana Zahoro yupo, ukitaka chakula hapa kuna restaurant ya ndugu zetu hapo
Restaurant.
Seafood lovers.
Seafood Lovers. Kwa hiyo muhimu zaidi kama unavyosema, mimi nilichofurahishwa zaidi kwa Bwana Zahoro, kuna simu ya kila Mtanzania ambaye
Hakuna shida, tumsaidie.
Na uwezo wake.
anaweza kuafford maanake sasa hivi dunia ishahamia kiganjani na watu wengi wanatamani kuwa na smartphone.
Kabisa.
Hata sisi mashabiki zetu wanatusupport, wanatuunga mkono kwa sababu ya hizi smartphone.
Kabisa.
Sasa kama kuna simu mpaka ya 50,000, hiyo ndo kitu kikubwa zaidi.
Kabisa. Kabisa.
Simu ya 50,000 hilo ni swala kubwa sana na muhimu sana kwamba ujumbe ufike. Najua leo kuna waandishi wengi sana hapa, watu wetu wa online nafanya kazi kubwa. Muambie Watanzania kwamba ukitaka simu ya shilingi 50,000 ina